Dokta,
Naam.
mke wangu hajawahi kushika ujauzito na tuna mwaka wa pili sasa kwenye ndoa yetu. Mmeshawahi kufanya check up yoyote hospitalini? Mimi ndiyo, ila mke wangu bado. Mara nyingi huwa anakuwaga mbishi sana. Kwa hivyo leo amekubali, nikaona bora nimwahishe kabla hajabadili mawazo yake.
Ulishawahi kutoa ujauzito?
Mmoja tu. Wakati huu tulikuwa hatuko vizuri kimaisha, ndio maana tukatoa.
Na mlitoa kwa njia gani?
Hospitalini.
Baada ya hapo ndo hakuwahi kushika tena, si ndio?
Ndiyo dokta.
Unatumia njia yoyote ya uzazi wa mpango, ya kisasa au ya kiasili?
Hapana, sijawahi.
Sawa, basi tutakufanyia check up kwenye mfuko wako wa kizazi na tutajua changamoto ni nini.
Sawa.
Nimetizama majibu ya vipimo vyake, nimeona hana tatizo lolote kwenye mfuko wake wa uzazi, wala shingo yake ya kizazi, wala kuta zake. Sasa hapa inanipa wakati mgumu kuweza kuelewa kwa nini hashiki ujauzito.
Basi labda na mimi unipime.
Basi Keni naye alipimwa na hakuwa na tatizo lolote.
Na wewe nimekupima, hauna tatizo lolote. Sasa shida yenu sijajua hasa iko wapi, kwa sababu kila nikiangalia naumiza kichwa sana. Sijui tatizo lenu liko wapi na ni kwa nini hashiki. Mlishawahi jaribu hadi siku zake za hatari? Ndiyo dokta.
Basi hili swala lenu nitalifikisha katika bodi ya madaktari, halafu tutalijadili swala lenu kwa kuangalia vipimo vyenu, majibu ya vipimo vyenu, na kisha nitawaletea feedback.
Tunashukuru sana daktari. Asante dokta.
Unakaribishwa.
Huyo Dokta Isa unaweza kunipeleka mahali alipo?
Sijui kama nitaweza kukumbuka vizuri nyumba yake, ila twende tu.
Bado tu, kumbe ni mbali.
Ah, hebu kata kushoto hapo. Ila mimi sikumbuki vizuri nyumbani kwake, labda hospitalini.
Popote pale, we nipeleke tu sehemu alipo tu.
Haya, kata kona kwa pale mbele.
Na hapo ni nyumbani ama hospitalini?
Hapo ni hospitalini.
Aha, sawa. Haya, si ndio hapa?
Yes, ndio hapa hapa.
Basi tumefika, twende sasa. Anaitwa nani? I mean, anajulikana kama Dokta nani?
Kevin. Nafikiri Kevi kama sikosei.
Dr. Kev, sijui Kevin, sijui naweza nikaonana naye.
Dr. Kevi hayuko zamu leo, ila anaingia usiku. Ulikuwa na miadi naye?
Usiku wa saa ngapi?
Anapokea zamu saa 12 jioni.
Sawa, sasa akija mpe ujumbe ya kuwa nitakuja kwa ajili yake.
Sawa.
Sawa, twende mdogo wangu.
Hatimaye ilifika saa 2 za usiku bila Dr. Kevi kufika hospitalini.
Yaani huyu Dr. Kevi anakuaga na mambo ya ajabu sana. Anajua kabisa anatakiwa aje anipokee kazini ili yeye aingie zamu yake, lakini mpaka saa hizi hajaja. Sijui anamaanisha nini sasa.
Nimejaribu kumpigia simu lakini hapokei simu yake.
Si ndio hivyo? Mi ndio maana wasipendagi kabisa kupishana naye zamu huyu. Hebu ngoja nimpigie simu kwa mara nyingine. Hebu sikia. Ese.
Alipiga simu na ilipokewa kwenye chumba kilichokuwa na kilio tu. Wakauliza nimefanya nini? Akasema hujafanya kitu, nimejisikia kukupiga tu. Keni aliendelea kumpiga Dr. Kevi na Dr. Kevi aliendelea kulia tu. Basi Keni akampiga ngumi mbili za mwisho na zilizomfanya azimie. Alikurupuliwa na maji ya moto yaliyomwagikia kwa kasi ambapo alipiga kelele ya maumivu ya maji yale yaliyomwagikia katika vidonda vyake. Dr. Kevi akamuuliza Kenny, "Aise bro, nimekufanya nini? Mbona unanitesa hivi?" Kenny akasema, akafungua pochi yake, akatoa simu yake na kisha akamuonyesha, na pale juu ya simu palikuwa na picha ya Ashu. Akamuonyesha, kwa nini ashiki mimba? Akamwambia ana njiti ndani ya mwili wake za miaka 5 ndio atakuja kubeba tena ujauzito. Akamuuliza wapi? Akamwambia kwenye chini ya mkono wake wa kushoto. Akasema sawa, usirudie mara nyingine kutoa ujauzito wa wasichana na kutoa taarifa za uongo. Basi Kenny aliinuka na kumpiga na kiti cha shingo, kisha akatoka zake.
Ah, Kenny ndio unakuja na kupigia muda huo. Wewe, mbona damu hizo kwenye mikono yako, kwenye shati lako? Umefanya nini? He, Mungu wangu, mbona hujaumia? We, umefanyaje? We, hebu ngoja nikaangalia huko ndani.
Hebu niache.
Basi Ashu alikimbilia ndani kule kwenye kile chumba ambapo alikuwepo yule dokta. Alienda akafungua mlango kwa kuwa ulikuwa tu uko wazi, akaangalia ndani akakuta dokta ameanguka yuko pale chini akiwa damu inatiririka pamoja na maji. Akapiga kelele kwa nguvu sana.